Angalia huko. Aha. Aha. Aha.
Ni furaha isiyokuwa na kifani kwa jamaa, ndugu na marafiki wa familia Delarin Wasike ambaye hii leo ameruhusiwa kwenda nyumbani baada ya kulazwa katika hospitali kuu ya Kenyatta tangu wiki jana. Aliokolewa baada ya jumba lenye orofa 6 kuporomoka katika mtaa wa Huruma jijini Nairobi majuma mawili yaliyopita.
Kwa mikono yangu nina Dilarin Saisi Wasike ambaye ni my daughter. Niko na furaha kubwa sana, ni kwa manake mtoto amekuwa nje ya mikono yangu kwa muda mrefu.
Baada ya kuondoka hospitalini, seneta wa Nairobi Mike Sonko aliongoza msafara huo hadi kwenye maduka ya jumla ambapo alinunuliwa bidhaa kadhaa wa kadhaa, jamaa zake wasifiche furaha.
Juu nilikuwa Kenyatta sikujua kama naweza toka. Hata wakati mkasa ikitendeka sikujua kama kuna kitu naweza okoa.
Afisa aliyesimamia operesheni ya uokoaji katika mtaa wa Huruma kutoka kitengo cha kukabiliana na majanga Pius Masai anasema kuwa Wasike aliyookolewa katika siku ya 5 ya operesheni hiyo alikuwa tu na majeraha madogo madogo. Masai vile vile alisema kuwa mtoto huyo sasa ataendelea kuchungwa na babake ambaye alimtambua baada ya mamake kuaga wakati wa mkasa huo.
So far, she has been undergoing treatment at Kenyatta National Hospital. As you see, the baby did not have any fracture. The baby had just bruises over the head here. And the doctors have tested. The baby is free from no any other injuries other than the bruises here.
Kwa sasa waathiriwa watano wa mkasa huo wamelazwa katika hospitali kuu ya Kenyatta. Miili yote imetambuliwa na idadi ya waliofariki ni 51. Hassan Farah, Nipashe Wikendi.